Wakaribishe kwenye semina hii. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunamshukuru Mungu kwamba tulipanga kuwa na semina hii na tukio hili tangu tulipoanza mipango ya mwaka, na Mungu mwaminifu ametuwezesha. Amen. Na ilikuwa tufanye wiki ijayo, lakini kamati kuu ya FPCT itakuja pale Nkinga hospitali wiki ijayo, na mimi ndo mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Nkinga. Sasa kamati kuu inapokuja ya kitaifa lazima niwepo, na tarehe ambazo walikuwa waje ni zile zile ambazo ndio tarehe za semina hapa. Kwa hiyo nikawa nimeongea na mchungaji kwamba turudi nyuma hatua moja, kwa sababu tukisema twende mbele tungeenda yamkini mpaka mwezi wa 11 kabisa, maana ratiba imejaa kweli. Na nashukuru kwamba mlipokea mawazo hayo na mkawa tayari kurudisha nyuma wiki moja, na imefanikiwa. Tuko hapa na nyie mko hapa na mambo yanaenda kuwa mazuri. Amen. Kama unayo amani, mpe Yesu makofi mazuri sana. Wiki hii ni ya baraka, na mwishoni mwa semina hii kama alivyosema mchungaji, tunaenda kuwekea mikono watumishi, wachungaji wa matawi baadhi tutawekea mikono, wazee wa kanisa ambao wameshaandaliwa tutawekea mikono, lakini pia wainjilisti kama wapo na mashemasi tutawekea mikono, na tutatangaza parishi tarajiwa ndani ya kanisa la mahali tarajiwa la Samalia. Mmejiandaa kuwa kanisa la mahali? Na tuliwaambia kwamba mwaka kesho muwe tayari mmeshakamilisha sifa zote za kuwa kanisa la mahali. Vinginevyo tunaivunja parishi, tunawasambaza kwenye maparishi mengine mkalelewe. Sasa kazi ni kwenu. Amen. Hakikisheni kila kitu kimekamilika mwaka kesho, mjipikie. Msizeekee nyumbani, mjipikie. Amen. Yeah. Maeneo mengine watu huwa wanaomba kuwa kanisa la mahali. Kwa Kahama sisi tunawalazimisha muwe kanisa la mahali, mkue. Vinginevyo tunawafukuza nyumbani. Ambao hawajakasirika waseme amina. Na wale ambao tutawatangaza kama parishi tarajiwa Jumapili, tunataka tuanze kuona mnakaa kiparishi. Amina. Tunataka tuende kwa spidi kali sana. Kama unafurahi sema amina kubwa. Mji wa Kahama unakuwa kwa kasi kubwa sana, unatanuka kila eneo, kila upande, mji unakuwa sana. Tusipokuwa makini mji utatuacha. Sasa lazima tuhakikishe tunapanda makanisa kila eneo. Na bahati nzuri Mungu ametupa watumishi wengi. Mwaka huu pia tutafungua matawi mengine mawili. Ni mwezi ujao tunafikiri tutafungua hapo Mungula ya juu juu hivi. Karibia na kwa mzee pale, jirani yako pale kwenye kona, nataka tuweke tawi hapo. Alafu na kule Dodoma na kwenye tuweke tawi. Mwaka kesho tuongeze mengine tena. Kwa hiyo wale ambao mna wito wala huna haja ya kuhangaika sana, wewe jitambulishe tu, tunakufungulia dini. Amen. Usikae tunasumbua hapo tawini. Unasikia panawaka moto, sisi tutakupa kijiwe ujipikie, uwashe mpaka kuni ziishe. Amina watu wa Mungu. Tumaini sina ke Bwana, sina wema wa kutosha, Makofi mazuri sana. Amen, amen. Naomba uketi na sasa tuanze, amen, kwa somo ambalo tutachukua siku hizi nne, na inawezekana utangulizi huu labda nishawahi kuweka kwenye tawi fulani nilipotembelea, lakini tutakapoanza kujenga kesho tutaanza kujenga juu yake kwa kadiri ya neema ya Mungu inavyotuongoza. Amen. Hebu fungua Rumi 16 mstari wa 25. Imeandikwa hivi: sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote, kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Haleluya. Paulo anawaambia Warumi, atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara. Kwa namna gani? Sawasawa na Injili na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo. Sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Watu wa Mungu hufanywa imara kupitia mahubiri na mafundisho ya Injili ambayo ndani yake yamebeba ufunuo wa siri ya Mungu. Amen. Watu wa Mungu hufanywa imara kupitia mahubiri na mafundisho ambayo ndani yake yamebeba ufunuo wa siri ya Mungu. Paulo anasema kuna siri. Hebu naomba useme siri. Kuna siri ambayo tangu milele ilikuwa imefichika, na anasema sasa iko wazi, na kwamba kanisa imara ni lile lenye ufunuo wa hii siri. Hebu nisikie amina kubwa. Iko siri. Hebu naomba useme siri. Siri ambayo Mungu tangu milele alikuwa ameificha, na sasa ameiweka wazi siri hiyo, alafu kanisa lake limebeba ufunuo wa hiyo siri. Hebu fungua Wakolosai 1:26 na 27. Wakolosai 1:26 na 27. Wanaoenda pamoja na mimi na waseme amina. Imeandikwa hivi: siri ile iliyofichwa tangu zamani. Wengine hamjafika bado. Siri ile iliyofichwa tangu zamani, tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Sema. Ilikuwa imefichwa tangu lini? Zamani. Na kwa vizazi vingapi? Vyote. Lakini sasa imempendeza Mungu siri hii ifunuliwe kwa watakatifu wake ambao wako namna gani? Mstari wa 27 unasema hivi, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri Hebu sema utajiri. Yaani Mungu alipenda watakatifu wake waujue utajiri. Wangapi ni watakatifu wa Mungu humo ndani? Wengine sio watakatifu, mnahitaji sala ya toba. Wangapi ni watakatifu wa Mungu humo ndani? Sasa Mungu anapenda kukujulisha wewe mtakatifu siri. Kama unapenda Mungu akujulishe siri, hebu sema mhm. Alipenda kuwajulisha siri. Ikoje hiyo? Jinsi ulivyo utajiri wa utukufu. Kumbe kuna utajiri wa utukufu. Kumbe utukufu uko viwango viwango. Kuna ka utukufu kadogo, kuna kakubwa kidogo, lakini kuna utajiri wa utukufu. Kuna watu wanamiliki hela 5,000. Kuna aliyemiliki 20,000, 100,000, 1,000,000. Kuna wanaoitwa milionea, maana anamiliki mamilioni. Kuna wanaoitwa bilionea, maana anamiliki mabilioni. Kuna wanaoitwa sasa hivi wamefika trilionea, anamiliki matrilioni. Wote wana hela. Mwenye 500 na mwenye bilioni wote wana hela, ila viwango vya utajiri vinatofautiana. Kuna kautukufu kadogodogo ambako nikakuondoa tu wale pepo waliochoka, wazee wazee na wenye homa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Lakini kuna utukufu wa kuangusha mfalme wa anga. Hebu nisikie amina iliyojaa. Sasa Mungu anataka afunue siri ya utajiri wa utukufu. Hebu sema Bwana Yesu na asifiwe sana. Moto wa kiberiti unawasha karatasi, lakini hauwezi ukawasha kuni mpaka urundike vikuni vingi na makaratasi. Mafuta ya taa hayahitaji kuweka makaratasi. Mafuta ya taa ukiwasha tu moto wake kuni inakubali yenyewe. Lakini pia mafuta ya taa hayawezi kuwasha chuma. Kuna moto wa welding, ukipiga chuma kinakubali. Viwango vya utajiri vinatofautiana. Nasema Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Sasa wengine walikuwa nafikiri hiyo siri ikoje? Ni Kristo ndani yako, ni bonge ya siri. Yesu Kristo. Kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anakuja na kuondoka. Si mnakumbuka? Anashuka mlimani, anaongea hapo, mlima unapasuka pasuka, miamba, tetemeko la nchi, anarudi mbinguni. Kwenye hema ya kukutania uwepo ulikuwa unashuka, Musa anaingia anaongea na bwana mkubwa, baadaye uwepo unaondoka, wingu linaondoka. Mwanzo mwa Agano Jipya, huyu Mungu aliyekuwa anakuja na haonekani umbo lake, ila alikuwa anaona tu moto, akaamua kuchukua mwili, akafanyika mwanadamu, akaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Akatembea nao barabarani, akakesha nao kwenye bustani ya Mizeituni. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Akatembea na mitume, akafanya aliyoyafanya kwa muda wa miaka 3. Baada ya akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akapaa, yuko mbinguni mkono wa kuume wa Mungu Baba. Alikuwa ni Mungu anayeonekana bila umbo, Agano la Kale. Baadaye akaonekana akiwa na umbo, Imanueli pamoja nasi. Lakini sasa hivi ni kwa utukufu zaidi, sio tu alionekana kwa nje au alikuja kwa moto, sasa hivi amekaa, ni Mungu aliyemo ndani yetu, wala sio nje yetu. Popote tulipo na yeye yupo. Ndio maana Yesu alisema inawafaa ninyi mimi niondoke, kwa sababu nikishaenda kwenye ulimwengu wa roho sasa nitarudi kwa staili nyingine, sio ya kutembea na nyie barabarani, na kuja na kaa ndani yako. Ulalapo niko na wewe, uamkapo niko na wewe, shuleni niko na wewe, kwenye biashara niko na wewe, mahali popote ulipo na mimi niko hapo. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Hebu sema amina moja iliyojaa.
Yangu akae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Hiyo ni siri ya ajabu sana. Unapotembea barabarani, unatembea umebeba muumba wa mbingu na nchi. Dunia haina hiyo. Wenyewe wanatembea wamebeba vipepo vichafu. Sisi tunatembea tumembeba mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Alafu sema amina iliyojaa. Sema amina iliyojaa. Hii ndio siri ambayo dunia haina, na ndio siri ambayo hata kanisa kwa bahati mbaya sana lina Yesu lakini halimjui Yesu. Naongea na watu mahali hapa. Kuna watu wana Yesu lakini wanaishi kana kwamba hawana Yesu ndani yao. Kuna watu wamebeba Mungu muumba wa mbingu na nchi, lakini wanahangaishwa tu na mama mwenye nyumba ambaye ni mchawi. Kuna watu wana Yesu ndani yao wanashindwa kulala usiku kwa sababu kuna bundi analia juu ya bati. Haujajitambua bado. Tumembeba muumba wa mbingu na nchi. Hivi naongea na watu mahali hapa eh? Tumembeba muumba wa mbingu na nchi ndani yetu. Sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Alafu piga kelele kwa Bwana Yesu. Sasa Paulo mtume anasema uko utajiri mwingi sana ndani ya kuijua siri hii. Kuna utajiri. Na ndio maana utakuta kuna mtu anasema ameokoka, lakini unamuona kiwango cha mafuta anachotembea nacho kiko chini sana. Yesu ni yule yule kwa kila mmoja. Roho Mtakatifu ni yule yule kwa kila mmoja. Inategemea kiwango cha kumjua na kumpa nafasi, na atajidhihirisha kwa kiwango hicho. Jamani, mtoto wa darasa la kwanza hupewa masomo ya darasa la kwanza na mtihani wa darasa la kwanza. Hatutarajii mtoto wa darasa la kwanza unampa mtihani wa form 4 au wa form 4 unampa mtihani A, A, E, E, I, I, B, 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 bo, bu. We mwalimu pamoja na wanafunzi wote ni wehu. Hivi naongea na watu mahali hapa. We mama hapo, hebu simama. Uliyegeuka nyuma hivi. Tuliomba na wewe siku ile nimekuja mara ya mwisho hapa eh? Ulipona? Mbona hukuniambia sasa na wewe? Ndio nyinyi ambao mnaniuzi mimi yani. Alafu nakudunga alo wewe. Hebu njoo hapa mbele. Asi nimemwona bana amependeza bana sasa hivi. Waangalie wapiga kura. Wangapi wanakumbuka siku ile tunaomba naye huyu mama hali aliyokuwa nayo? Kabisa yani. Yaani ilikuwa ni kama vile tu muda sio mrefu Mungu anampenda zaidi. Sasa hivi unaendeleaje? Shwari kabisa. Uhangaiki kabisa. Naona unatabasamu tu mwenyewe, nywele umelaza vizuri. Haya, nenda ukakae mama. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Haleluya. Sema uko utajiri mwingi sana ndani ya kuijua siri hii. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.